Vodacom, kazi ni kwako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Na mimi kwa moyo mkunjufu kabisa, japokuwa najua hawanioni, ni washukuru wananchi wa jimbo la Kawe kwa kunipa heshima kubwa. Ninajua kuna watu walifikiria lile jimbo nimeazimwa miaka 5, sasa hii nguvu ya kuingia mara ya pili kwa tofauti ya kura 17,000 nadhani imetuma somo huko. Mjue kwamba watoto wa kitaa wamenisoma vizuri, na uzuri upande wa huko wengi ni wananchi wangu, kwa hiyo mtanivumilia kwa kipindi hiki cha miaka 5. Mheshimiwa Mwenyekiti, niungane kabisa na Mheshimiwa Peter Serukamba alivyozungumza asubuhi. Baada ya kamati ya bajeti kuundwa, Chenge 1 na Chenge 2 ilitoa mapendekezo ya kina baada ya kamati kujadili, baada ya bunge kujadili na kamati kwenda kucompile, ilitoa mapendekezo ya kina ya vyanzo mbadala vya kodi vya serikali. Lakini leo tunakuja hapa, yani ni kama vile akitoka rais huyu akiingia rais mwingine, ni kama vile imetoka mbingu imekuja dunia, hakuna connectivity. Unajua kuna mabunge majuni hapa, tuko 30% tumerudi masini. Lakini nawaambieni hii miaka 5 lugha ninayozungumza leo mtakuja kuizungumza 2019. Serikali ya Chama cha Mapinduzi mmechoka. Ndio maana Zanzibar wamewakataa, mnataka kulazimisha. Ndio maana Tanganyika waliwakataa, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ikawabeba beba tu kindakindaki. Na nyewe mnajua. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru Mpango ametusaidia, akatueleza jinsi yani serikali ya Chama cha Mapinduzi ilivyofeli kwenye huu alivyo review miaka 5. Anatuambia reli mlipanga kukarabati reli ya kati kilomita 2700, meza 150. Hivi hamuoni aibu? Hapo mtu anakuja hapa anasifia vyanzo tulisha hapa, kambi ya upinzani iliwapa miaka 5 iliyopita, kila mwaka tunawapa, kamati ya bajeti iliwapa, mnakuja mnaumiza vichwa vya watu hapa for nothing. Haya, mabehewa ya Mwakyembe 274 tunaambiwa na yenyewe fake. Yaani haya ndio amenunuliwa, basi na yenyewe vile vile sita akatuambia, so sisi akaunda kakamati kake pale Chama cha Mapinduzi. Haya, man, barabara Mzee Magufuli mwenyewe upi?
Kuhusu utaratibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba niende tena kwenye ile kanuni ya 63 ili nimweleze, maana lazima nijieleze. 63(3). Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimweleze mwanafunzi wangu na mbunge wangu wa Kawe. Hapa tuko bungeni, hamna ubabe, ngoja nikueleze ukweli uliopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hii nikimwambia Halima niletee behewa ambalo halifanyi kazi, atashindwa kulileta au kulionyesha. Ni kwa huyu ni msomi wa sheria. Kwenye mkataba wowote kuna kipengele kinaitwa defects liability period, kipindi ambacho ndio na dakika 3. Soma kanuni kubenea, sio magazeti haya, na dakika 3. Kwa hiyo ninachosema hicho kipindi, Mheshimiwa Mwenyekiti, hicho kipindi
Mwenyekiti, kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu. Mheshimiwa Mwakyembe, samahani mwenyekiti. Mheshimiwa Mwakyembe alitakiwa asimame, aseme, asome kanuni, aseme nimevunja kanuni gani, anitake mimi ama nijibu ama nisijibu ama utoe mwongozo. Kisha wewe kama utataka yeye athibitishe.
Mwenyekiti, uko in control ya kikao ama tu ni vurugu kama Kariakoo, kama sokoni?
Mheshimiwa
Mheshimiwa, endelea.
Nani mimi?
Nashukuru sana.
Anaendelea kufanya nini sasa?
Aendelee kusema utaratibu wake, subiri kidogo.
Anatoa utaratibu, anafanya nini?
Ndio anaendelea utaratibu.
Sasa ndo aseme sasa, asome kanuni, aseme nini?
Mwenyekiti, Halima unaogopa nini? Ubabe wa nini? Kaufanye nje. Sikiliza kanuni ya 63.
Nisikilize, soma kanuni unayosimamia
Mwenyekiti, kanuni ya 63(3) inajieleza.
inasemaje? Soma, soma.
Naomba usome Mheshimiwa Mwakyembe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu utaratibu kanuni ya 68. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa naomba mwongozo wako. Bunge hili linaongozwa kwa kanuni. Akishapewa mtu mmoja nafasi ya kuzungumza, mtu mwingine anatakiwa asubiri, atulie mpaka mmoja anayemaliza amalize kuzungumza. Mimi naomba mwongozo wako Mheshimiwa Mwenyekiti. Hivi ni kwa nini kiti vurugu, watu wanavunja kanuni tu halafu wanaachwa tu, hakuna hatua yoyote? Kwa nini hatufuati utaratibu Mheshimiwa Mwenyekiti?
Jamani waheshimiwa wabunge, tunaendesha bunge hili kwa mujibu wa taratibu na kanuni zetu na sheria. Tunaomba mtu anapotoa taarifa mwingine akae, ndio kanuni inavyosema. Naomba Mheshimiwa Mwakyembe usimame na kutoa taarifa.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, unataka nisome hiyo kanuni? Hapana, Mheshimiwa Mwenyekiti, sikilize midomo mingine huku.
Endelea Mheshimiwa Mwakyembe.
Nisome kanuni.
Soma, ndio.
Haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kanuni ya 63(3) inasema mbunge mwingine yeyote anaweza kusimama mahali pake na kutamka kuhusu utaratibu kama nilivyofanya, na baada ya kuruhusiwa na spika au mwenyekiti kama hivyo, kudai kwamba mbunge aliyekuwa anasema kabla yake ametoa maelezo ya uongo kuhusu jambo au swala alilokuwa analisemea bungeni. Fasiri ya 4 inaendelea kusema mbunge anayetoa madai kwa mujibu wa fasiri ya 3 ya kanuni hii atakuwa na wajibu wa kutoa na kuthibitisha ukweli kuhusu jambo au swala hilo kwa kiwango cha kuridhisha bunge. Ndio nachokifanya sasa. Ndio nachokifanya sasa.
Endelea Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, msomi huyu anasema kuna mabehewa 274 feki. It is a lie. Nikimwambia kesho atuthibitishie hawezi, kwa sababu mabehewa yote 274 yanafanya kazi. Yanafanya kazi kwa sababu yalipoletwa ni mimi mwenyewe Mheshimiwa Spika niliyesema kuna mabehewa ambayo sio mazuri. Nikaunda uchunguzi. Lakini tuponde uchunguzi ni kwa sababu tulikuwa na haki chini ya mkataba inaitwa defects liability period, ilikuwa bado ndani ya mwaka mmoja. Wakaja wale waliotuuzia mabehewa kuyatengeneza upya. Sasa haya mabovu yako wapi kama sio porojo tu za watu ambao hawana hoja ya msingi? Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile swala hili juzi tumelitolea mwongozo kwako kwenye kiti tatu, lithibitisho swala hilo. Halima hana hoja, anaanza kuleta porojo upya hapa.
Mheshimiwa Mwakyembe, asante kwa taarifa.
Usijieleze.
Tunaomba Mheshimiwa Halima Mdee uendelee.
Walikwambia ni jibu. Sikiliza. Ni hivi, mimi nimesema hivi kwa mujibu wa 6 Samuel 6 alivyoenda uchukuzi aliyasema hayo maneno. Sasa hao mambo mengine wakamalizane wao wenyewe. Barabara alikuwa Mheshimiwa Magufuli. Walijipanga kujenga kilomita na kukarabati 5204, wameweza kukarabati 2700. Na ni kati ya mawaziri ambao walikuwa wanakuja na vitabu vikubwa sana na mikwala mingi, lakini kumbe hata nusu ya lengo haijatimia. Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu utaratibu.
Vipi tena?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesimama kwa mujibu wa kanuni ya 64 fasili ya kwanza D kwamba mbunge yeyote hatoruhusiwa, hatotumia jina la rais kwa dhihaka katika mjadala au Au kwa madhumuni ya kutaka kulishawishi bunge kuamua jambo lolote kwa namna fulani. Mbunge anayeendelea kujenga hoja yake anajaribu kutumia jina la rais kutaka kulieleza bunge ama kulishawishi kwa namna yoyote ile, jambo ambalo haliruhusiwi kikanuni. Ninaomba atoe mchango wake kwa namna nyingine yoyote, lakini sio kulihusisha jina la rais na ujengaji wake wa hoja. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante, naomba Halima.
Alafu hii biashara kufanya rais ashikiki wala akamatiki, wakati sisi jukumu letu ni kuisimamia serikali ikome. Alafu mimi hapa nimerejea,
Naomba utumie lugha ya staha bungeni kwa mujibu wa taratibu.
nimesema hivi, hii biashara ya kufanya rais ni mtu ambaye hashikiki, agusiki, hatajwi, hazungumzwi, iishe, kwa sababu jukumu la bunge ni kuisimamia serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, rejea niliyoitoa hapa ni mafanikio ya
Mheshimiwa Halima, naomba ukae, mheshimiwa azungumze.
Mnajikomba sana kwa president.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu utaratibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunachokifanya hapa ni matakwa ya kikanuni. Kanuni, Mheshimiwa Mwenyekiti, haya maneno wala sio kwamba sisi tunasimama hapa kuyasema bila kufuata utaratibu. Kanuni ya 64, Mheshimiwa Mwenyekiti, imeorodhesha mambo ambayo hayaruhusiwi bunge.